Bana, kama kawa, mimi naitwa Gabby Mtanzania. Leo niko na mwamba mmoja kati ya washikaji ambao wamechonga barabara ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, kutokea kipindi kile cha kundi la Bilove M. Au sio bana? Huyu anaitwa Banana Zorro.
Yes.
Mambo vipi my brother?
Bwana, alright kabisa bwana, bab kubwa, nimefurahi kuona my brother. Yeah.
Nashukuru pia kukuona kakaangu.
Yeah, bab kubwa.
Bana, kwanza natamani kufahamu kitu kimoja. Banana kukaa kwenye game kwa heshima kubwa mpaka siku ya leo bado tunamuimba na kusikiliza mziki wake vizuri, jinsi ambavyo umejitunza, kukosa skendo skendo mbaya mbaya, lakini kumiliki bendi kwa muda mrefu na kuperform sehemu mbalimbali kwa kiwango cha juu. Nini ambacho kinakulinda? Nini ambacho umeseti standard yako tofauti na wanamuziki wengine? Mtu anaweza kaanzisha bendi ikafa kesho.
Alright, nitazungumza kuhusu mimi zaidi. Kwanza cha kwanza mimi ni mapenzi yangu na kazi, ile passion yangu na kazi ni kubwa. Nidhamu ya kazi kubwa sana, kwa sababu unajua watoto walifanikiwa waliweka nidhamu katika jambo lao lolote walikuwa wanalifanya. Kwa hivyo ndivyo walimu wangu ndivyo walivyonifundisha, na malegendary ambao nimekuwa nikiwafuatilia waliweza kufikia malengo yao kwa namna hiyo, kwa sababu unajua safari ya muziki kila mtu ana njia yake, ana namna yake, ana destiny yake ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu. So cha kwanza discipline na kujituma. Umeona kama hapa tumekuja katika rehearsal, nafikiri leo mimi ndo nimefungua rehearsal ya kwanza ya hii Bongo Flava Umeona 30. Kwa hiyo sasa maana yake hii ni heshima kubwa kwamba naaminika umenisoba, tumeset standards. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa vizuri sana. Yes.
Kati ya ngoma ambazo zilikuwa zikinivutia kipindi kile mpo Bilove M ni pamoja na Wanakudanganya.
Anakudanganya, yeah.
Anakudanganya. Na ni ngoma ya moto sana.
Yes.
Na muda mrefu sijamuona Masiga. Yuko wapi?
Masiga yupo anaendelea na shughuli zake. Tupo karibu sana, tunakutana mara nyingi. Tuna projects ambazo zinakuja kwa sababu pia tumekuwa tukipata maombi mengi sana kutoka kwa mafans wetu wa R&B, yani wa kizazi chetu, wakitamani zama zile, wakitamani muziki wa R&B wa aina ile, tukifanya mablues ya Kiswahili, umeona mablues ya mchanganyiko wa lugha. Kwa hiyo nafikiri katika, so nafikiri yani project hiyo ipo na inshallah this year tuta drop one single. Yeah.
Tuelekee kwenye show ya tarehe 10 mwezi wa 7 Mlimani City. Tumemzoea Banana Zorro kwenye live band na nimeona ushaanza mazoezi hapa. Na kwa jinsi ambavyo una perform mara kwa mara na B Band, tunaona uwezo wako. Wewe binafsi unakwenda kuonyesha kitu gani cha tofauti mbele ya umati wa wasanii wenzako wengi ambao labda haikuwahi kutokea mkapata show kubwa kama hii ambayo inawakutanisha wakongwe ambao mmechonga barabara kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava? Tutegemee Banana yupi? Banana wa aina gani? Show ya design hipi kutoka kwa Banana?
Kwanza cha kwanza nimefurahi, hongera kwa waandaaji wa hili jambo, mabrother waratibu wa kuma, mabrother Madi, mabrother Fid Q. Kwanza ni jambo zuri kuona wasanii wako front wakifanya kitu kama hiki kikubwa. Kwa hiyo cha pili, nina furaha zaidi kupata nafasi na kushare stage na my brothers and sisters ambao tumetoka na katika game mbali. Na furaha tena zaidi kuwa sehemu ya concert kwa sababu unajua naanza muziki ni kwa tu kijana ambaye naimba muziki natamani nifike sehemu fulani, lakini ukifikia hatua kwamba historia inakutambua na mabadiliko ya muziki kitaifa yanakutambua, umeelewa, kitasnia, ni hatua kubwa kwangu sana sana. Yani kwa ufupi, I'm living my dream. Yeah, naishi ndoto yangu. So I promise the fans kwamba show itakuwa nzuri kwa kila artist kwa sababu sio mashindano actually, kinachoenda kutokea ni kuonesha kitu gani ambacho tumekitengeneza katika collaboration ya muda mkubwa sana. Script iko vizuri, ndio maana hii ni show pekee na mazoezi zaidi ya miezi miwili, you know what I'm saying? Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unaamini kwenye kipaji chako kwenye uandishi, na ni kitu gani ambacho kishawahi kutokea kwenye muziki wako utamani kitokee tena kwenye miaka hii ambayo unaendelea kuitengeneza brand yako vizuri kweli kweli?
Cha kwanza, kuhusu swala la uandishi, mara nyingi mimi ujue naimbaga nyimbo zangu straight from here. Umenisoma mara chache sana kukaa chini na kuandika. Hizi nyingi ni idea ambazo sio kusema freestyle in such, lakini ni mara nyingi idea nakuwa nayo, labda inakuwa line moja mbili, then nikifika studio tunamaliza wazo zima. So like naimba zaidi hisia na mafundisho nilivyofundishwa na ninachokiona mbele yangu, yani zile inspirations zinazonigusa za kubuni au zinazonigusa personal. Yes. Na kuhusu ambao umeuliza swali, kitu gani sipendi kitokee? Unajua maisha ni safari na tunaendelea kukutana na vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingi vibaya tupende vitutokee na vitu vizuri tunapenda vitutokee, lakini tunachofanya ni kwamba tunamtanguliza Mungu kwamba tuwe na wakati mzuri na mwisho mema na maisha marefu na afya njema. Yes. Yeah.
Wewe ni mtoto wa mwanamuziki nguri Mzee Zahir Zorro. Kwanza afya yake inaendeleaje sasa hivi?
Alhamdulillah, mdogo mdogo, unajua utu uzima, yes. Yeah.
Kuna kipindi alipandisha video clip moja kwenye simu yake, watu wengi wakasema Banana mbona yupo karibu na baba, kwa nini asi control simu ya mzee kujua nini atapandisha kwa wakati gani? Ilikuwaje kwanza? Lakini ulipokeaje comment? Ulizisoma comment gani ambayo labda ilikuumiza Banana?
All right. Comment sio mtu sana wa kusoma comments, lakini kinachotokea ni kitu kimoja. Unajua kitu kikiwa kipo upande wako ni ngumu wewe kukielewa watu wanadeal nacho vipi, kwa ugumu upi, kwa sababu yule ni mzee wangu na hata nikimnyang'anya simu sasa hivi asubuhi, jioni mchana saa 6 atakuwa amenunua simu tena nyingine. Ukimnyang'anya hiyo tena saa 12 atakuwa amenunua simu nyingine. Sasa otherwise sasa nimchukulie hela zake zote alizokuwa nazo sasa, which is impossible. Kwa hiyo tunajitahidi kumwambia vitu gani si sawa, si sahihi kutokana na age na hali ya afya anayopitia, kwa sababu mtu anapoumwa pia anapitia hatua nyingi. Mtu ambaye ameshazoea kukaa nje, kukaa na watu wengi, kukutana na watu wengi, unajua unakaa ndani miaka 3, of course kuna vitu haviwezi kuwa sawa kama inavyokuwa kawaida ya.
Na ushawahi kumpokonya simu mara ngapi? Na kashawahi kununua simu mpya mara ngapi mzee Zahir Zorro?
Sijawahi kumpokonya simu, lakini ananunua tu. Kabla sijampokonya anakuwa na simu 3 4 sasa. Kwa hiyo kabla sijawahi kufanya hilo zoezi, lakini najua ni jaribio ambalo haliwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kupitia marafiki zake ambao watu wazima wenzake, na ndugu na familia wanakuwa na nafasi zaidi kuendelea kumshauri, sababu si kitu ambacho kinanifurahisha honestly. Yeah.
Na ukizungumza naye anasemaje mzee Zahir Zorro?
Yeye yuko happy tu all the time.
Na amepata taarifa kuhusiana na hii show ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 ambapo Kongwe mnakwenda kukutana, na kama kapata taarifa anaizungumziaje show?
Ameniambia nataka kanifundishe kunani kutoa sauti. Yeah, so like yeah, unajua tunaendelea kujifunza kila siku. Unaona kama hapa show inavyofanyika, you see the vocals right now, Masita anafanya mazoezi, ni vitu vinagusa sana nafsi. Yani it's going to be great, great, great experience. And you don't have to miss this once in a lifetime, yeah.
Producer mkubwa unampima kwa viwango vya namna gani wewe Banana Zorro?
Sidhani kama nina neno hilo katika mazungumzo yangu ya producer nani mkubwa, ila kuna maproducers ambao nimefanya nao kazi kwa vipindi tofauti, sababu kila mtu ana ubora wake katika engo zake. Sasa kwa mfano kama mimi mwanamuziki kama mimi ambaye nafanya muziki aina nyingi, mimi nafanya rumba, nafanya R&B, nafanya zouk, nafanya afro pop, nafanya rock and roll, nafanya. Kwa hiyo mara nyingi ninapotaka kurekodi muziki aina fulani huwa najua nikarekodi na producer gani, kwa sababu Mungu amenijalia nimefanya kazi na maproducer wa generation yangu wote, umeelewa? Kwa hiyo na sasa hivi tupo katika plans za kuendelea kufanya kazi na tushafanya kazi bado hatujatoka na maproducer wa kizazi hiki wanaendelea kufanya vizuri. So I believe kuko na wakati, kwa sababu pia maproducer nao pia sometimes wanachoka na wanabadilisha mfumo wa maisha. Anawezekana alikuwa mzuri miaka 10 iliyopita, sasa hivi akawa sio mzuri kwa sababu adili tena na muziki. Yeah.
Sijui niweke vipi hii lugha, lakini nahisi nitakuwa sahihi tu. Kipindi ambacho nyinyi mmeanza kuchonga barabara ya kiwanda hiki cha Bongo Flava, sikuwahi kusikia kuna Big 3, kuna Big 5, kuna Big 4, kuna Big 10, sijawahi kusikia. Ukisikia kuna Big 3, unahisi kwenye Bongo Flava kuna Big 3? Banana Zorro anasemaje?
Huo ni ushabiki tu, umeelewa? Ni ushabiki na ushabiki pia unachangamsha game, umeelewa? Unachangamsha game kwa sababu watu wanaosema huyu bora zaidi ya huyu, bora zaidi ya huyu, bora zaidi ya huyu. Yeah. Cha msingi ni ushabiki, na hata mimi mwenyewe kwa wanamuziki ninaowashabikia wa nje na wa ndani, huwezi kuniambia kitu chochote. Hata kama kwako unamuona hajui kuimba au anajua sana, kwa ni mimi namshabikia mimi kutokana na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni ushabiki. So it's a good thing as long as watu hawatukanani, hawafanyi nini. Yeah, kwa sababu katika muziki hiyo big nini big nini haija, sio kwamba mwanzo mara ya kwanza kuwepo. Imekuwepo miaka mingi sana. Ni kila zama. Yani unachokiona sasa hivi kinachoendelea kisha kuwepo hivyo hivyo hivi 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 kila kitu hivi. Kasoro tu kwamba sasa hivi zama zimebadilika, lakini ushindani wa muziki haujawahi kuwa wa kawaida.
Katika wasanii wanaokwenda kuperform tarehe 10, ni msanii gani ambaye unamsubiria sana kumtazama kwenye stage? Wewe kama una kiu ya kumuona na ukumuona muda mrefu na unaamini kwamba atakufurahisha kwenye performance yake.
Kwa kweli ni wote. Ni wote, ni wote, ni wote, kwa sababu kwanza hatujaonana kwenye stage miaka mingi sana, miaka mingi. Wengi hatujaonana hata in person. Sijaonana mimi na Mabaga Fresh. Mabaga Fresh hatujaonana inafikia 20 years. Sasa hatujawahi kuonana.
Tumeonana kwenye press conference. Kwa hiyo kuna watu wengi ni faraja kuonana. Hatuja share stage pale wote, hatuja share stage miaka mingi sana. Kuna wasanii wengine pale wanafanya show zao sehemu zingine, lakini kukutana katika big concert yenye heshima kama hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo I'm excited kuona package nzima, yani kwamba sijui ni nani ni nini ni nini, lakini kwa sababu tunaendelea bado kuiunda, kuifanya watu wavutiwe. Maana kwamba sio hii ni show tu mtu anakuja anaimba anaondoka. Jinsi watu watavyokuwa wanaingia kwenye stage, watu watavyokuwa wamevaa, setup, lights and everything, yani itakuwa top notch.
Mimi nimemaliza maswali, nimekuachia swali lako moja kuniuliza mimi. Chochote unachotaka kuuliza kuhusiana na mimi, karibu.
Cha kwanza bwana, wewe taarifa zote unazipata gapi? Kwa sababu muda wote rafiki yangu wewe katika watu ambao utafikiri kama umefunga au umeweka watu wa kukusaidia sehemu mbalimbali, kwa sababu lolote jambo zuri, jambo la kusikitisha likitokea, cha kwanza nasema hapa hapa bana, Gabby kasemaje kwani? Nasikia bana, nimefika hapa sasa hivi kwenye nyumba hii ya familia. Yes, kwa hilo jambo unawezaje?
Mimi nakaa Uswahilini kabisa, Temeke. Na mimi maisha yangu ni Ndio maisha ambayo nimekuwa nayo, ni maisha ya ujirani mwema.
Ndio kwetu Temeke. Naam, naam.
Kwa hiyo mimi namba zangu ziko kwa kila mtu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kikitokea kitu, kwa sababu unanifahamu kwamba nafanya shughuli gani, ukinipigia kwanza sijui kwamba huyu ni star, huyu ni mtu wa kawaida. Kanipigia, nipokea simu, napokea taarifa, na nikipata taarifa ambayo ni ya kijamii lazima niende nikaifanye.
Hiyo ni taarifa. Hongera sana my brother, mnafanya kazi nzuri sana. Keep it up.
Bana ni Banana Zorro, mwanamuziki wa Bongo Flava wa misimu yote, mkali wa muda wote. Nimepiga naye story nyingi sana kuhusiana na show ya tarehe 10 mwezi wa 7 2026 ambayo inatarajiwa kufanyika pale Mlimani City. Kaa tayari. Mimi naitwa Gabby Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Asante.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.